Leo tumekuja kuongelea sumu za magugu. Sumu za magugu zenyewe hutumika kuua magugu yanayokuwa shambani na inazuia uzalishaji wa mazao. Sumu hizi zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni selective na kundi la pili ni non selective. Kabla tuendelea mbele, tungependa kuwakaribisha. Karibu Shomby Investment ujipatie pembejeo bora na za uhakika. Tunazo mbegu bora, mbolea, viuatilifu na vifaa vyote vya kilimo. Bidhaa tunazoziuza ni zenye sifa na zimeidhinishwa na mamlaka husika kwa ajili ya kukupatia wewe mkulima kilicho bora zaidi. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0713 80 79 71. Karibu Shomby Investment ujipatie kilicho bora zaidi. Tukianza kuangalia kundi la kwanza la sumu za magugu ni sumu za magugu za majani ambazo ni selective. Sumu hizi zenyewe huchagua aina fulani ya majani na kuacha bila kuathiri mazao, yaani zenyewe zinachagua aina ya majani bila kuathiri mazao. Sumu hizi pia za selective zimegawanyika katika makundi matatu na kila kundi likiwa lina kazi yake. Tukianza na kundi la kwanza ni sumu za magugu za kabla ya uotaji, pre-emergency. Sumu hizi zenyewe hutumika kabla ya mbegu ya magugu kuota ili kuzuia magugu yasitokee, yaani zenyewe zinaenda kuzuia magugu yasitokee. Faida ya sumu hizi zenyewe huzuia ukuaji wa magugu kabla hayajaathiri na mazao. Faida ya pili, inapunguza gharama ya kazi kwa kudhibiti magugu baada ya kuota, yaani inapunguza gharama. Hasara zake, haiwezi kudhibiti magugu ambayo tayari yameota, yaani yenyewe inadhibiti magugu yasiote. Kundi la pili ni viuagugu vya baada ya uotaji, post emergency. Sumu hizi zenyewe hutumika baada ya magugu kuota na zinaua magugu ambayo tayari yameonekana, ambayo na tayari magugu yameonekana na pia hayaathiri mazao. Faida ya sumu hizi, inalenga magugu yanayoonekana na ni rahisi kuona athari zake. Faida ya pili, inaweza kutumika wakati wowote baada ya magugu kuonekana. Hasara za sumu hii, inaweza kuhitajika matumizi ya mara kwa mara ikiwa magugu yataota tena. Hiyo ndo kundi la pili. Na kundi la tatu ni viuagugu vya kabla na baada ya uotaji, yani pre and post emergency. Sumu hizi zenyewe zinatumika kabla na baada ya magugu kuota kwa kuzuia magugu kuota na kuua yale ambayo tayari yameota. Yani magugu yasipoota yanaenda kuzuia, yakiota yanaenda kuua. Faida ya sumu hizi zenyewe zinatoa ulinzi wa muda mrefu dhidi ya magugu na pia hupunguza haja ya viuagugu vya mara kwa mara, yani inakupunguzia haja kutumia viuagugu mara kwa mara. Hasara za sumu hii, ufanisi wake unaweza kupungua ikiwa tu mvua imenyesha baada ya matumizi, yani mvua ikinyesha baada ya matumizi inapungua uwezo wake. Kundi la pili ni sumu za magugu za jumla ambazo ni non selective. Sumu hizi zenyewe huua aina zote za magugu bila kujali aina ya gugu na zinatumika kabla ya kuandaa shamba na baada ya kuvuna kwa ajili ya kusafisha shamba lako. Yaani kabla hujapanda unaweza kutumia kwa ajili ya kuandaa, na ukivuna unaweza ukatumia kwa ajili ya kusafisha shamba. Faida ya sumu hizi, kwanza, zenyewe zina ufanisi wa haraka katika kuondoa magugu yote na pia hufaa kwa kusafisha maeneo kabla ya upandaji. Hasara zake za sumu hizi, zinaweza kuathiri mimea yoyote ikiwa itapigwa kwa makosa au ikiwa inapigwa mimea ipo ndani yake. Kwa hiyo sumu hizi zenyewe zinatumika kwa ajili ya kuandaa shamba. Ila kumbuka, matumizi ya viuagugu yanaweza kubadilika kulingana na hatua ya ukuaji wa mmea, na ni muhimu kuchagua kiuadudu sahihi kutegemeana na shamba lako, na pia viuagugu vitumike kwa usalama na kwa maelekezo yaliyoandikwa kwenye kibandiko. Kwa leo tunaishia hapa. Karibu Shomby Investment ujipatie kilicho bora zaidi.